Marehemu tulishindwa hata kumwelewa kwamba ametoka wapi. Maana yake kazi zake alizozifanya, kwanza tuliitwa kwamba ni nchi maskini, lakini hatujui alifungua wapi hazina hizi. Akawa anafanya miradi kwa fedha eti zetu hapa. Hilo jambo tunapaswa kumsifu. Ametutoka kimwili, lakini kifikira hatatoka. Lakini wazee wa Chato tuna matumaini makubwa kwamba hakutuacha pekee, alikuwa na mwenzake Samia Suluhu, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba miradi yote iliyobaki ataitekeleza na kuongeza ingine, na tunapoamini ni kwamba kipimo cha uongozi uliopo ni uongozi uliopita. Kwa hiyo mama, ndio kazi kubwa hiyo tunayokupima kwayo. Hayati John aliacha amepanga mambo mengi kufanya, lakini kwa sababu Mungu alimpenda, leo yameondoka. Sasa tumekukabidhi mzigo huo, yote aliyotuachia na aliyokuwa ametuahidi, ni wewe ndiyo ulituahidi. Nikudokeze kidogo tu Chato, naomba nikudokeze. Mara fulani, siku moja kwenye mkutano fulani, alituambia hii Chato tunataka tuifanye iwe mkoa. Sasa je, hiyo ahadi ife? Haiwezi kufa kwa sababu we ulikuwepo. Tuna matumaini makubwa, na kwa uzoefu wangu katika maisha yangu, na mara nyingi pia huwa tunasema kuliko mama kufa afadhali afe, kwa sababu hata kama mtakataa, miji inayoachiwa wanaume iwe inaharibika, lakini miji inayoachiwa wanawake huwa inaendelea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mama yetu atatufanyia yaliyo mazuri zaidi. Wamama ni wajasiri, wamama ni wajasiri, watayafanya. Jambo lingine ambalo ninataka kuwashukuru kwa serikali iliyopita ni kutuenzi sisi wazee.